Tuiombee Israeli kwa sababu Biblia inasema watabarikiwa watu wote watakaoibariki Israeli na watabarikiwa watu wote ambao wataitakia amani Israeli. Kuna vita kati ya Israeli na Irani. Sisi tunaenda kuiombea Israeli moja kwa moja kwa sababu tunatamani Israeli ishinde vita. Kwa sababu Israeli haipigani na Irani kwa ubaya, haipigi raia moja kwa moja, wanaharibu vinu vya nyuklia. Kwa Irani anakuja kutishia katika nguvu ya kijeshi kuwa na nyuklia, mabomu ambayo yanaweza kaangamiza watu wengi zaidi. Kwa Israeli hahitaji kuona Irani akiwa na nguvu hiyo, kwa sababu tayari itamuondolea amani, hatoishi kwa amani. Irani kwenye Biblia wanaita Uajemi. Ukisikia Uajemi, afu kuna Iraki iko pembeni yao tunaita Babylon. Haya mataifa toka mwanzo yanamchukuaga Israeli kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Esther, tunamuona Danieli, wote walikuwa wanatumikishwa huko Babiloni na Uajemi. Amen.
Amen.
Lakini ukija kuangalia mataifa yanamilikiwa sana na nguvu za giza. Utaona Mungu akitaka kumbariki Ibrahim anamwambia toka kwenye nyumba ya baba yako. Ibrahim alikuwa anatokea wapi? Ibrahim alikuwa anatokea mpakani mwa Irani na Iraki. Kwana Ibrahim anatokea Irani moja kwa moja. Mungu anamuondoa pale, anaenda kumbariki mahali kwingine, ndiko hapo Israeli unapopaona. Kwa unaposikia Palestina ni Wafilisti. Hawa ni mtu ambao wamemtesa sana Israel. Kwa ukiona Israel leo anapigana vita ni visasi vingi ambao vilitokea wakati wa nyuma. Wamekuwa watumwa kwa Palestina ambao ni Wafilisti kwa kipindi kirefu. Unaona Mungu anamuinua Samson kipindi cha Wafilisti. Unanisikia? Kwa hizi vita zina historia ndefu sana.
Amen.
Unaona Nehemia. Ukisikia mtumishi aliyokuwa anaitwa Koresh kwenye Biblia, Isaya ya 45, Koresh ndio mwanzilishi wa Uajemi, ndio mwanzilishi wa Irani. Lakini kipindi hicho kwa ni kipindi kizuri, huyu mtumishi Koresh alikuwa anampenda Mungu. Unanisikia?
Amen.
Sawa na Yesu.
Bwana Yesu, Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ninaiombea Israeli amani katika jina la Yesu.
Ninaiombea Israeli amani Katika jina la Yesu.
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 Tunakataa vita.
Tunakataa Vita.
Tunakataa uharibifu.
Tunakataa Uharibifu.
Tunakataa majanga kwa jina la Yesu.
Tunakataa majanga Kwa jina la Yesu.
Maana lenyewe ni taifa la Bwana.
Mara yenyewe Ni taifa la Bwana.
Ni waliochaguliwa na Bwana.
Ndio waliochaguliwa na Bwana.
Ni waliochaguliwa na Bwana.
Ndio waliochaguliwa na Bwana.
Ni waliochaguliwa na Bwana.
Ndio waliochaguliwa na Bwana.
Ushindi ukawe sehemu yao.
Ushindi Ukawe sehemu yao.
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 Wakapokee msaada wa kijeshi.
Wakapokee msaada Wa kijeshi.
Wakapokee msaada wa kiungu katika jina la Yesu.
Wakapokee msaada wa kiungu Katika jina la Yesu.